Aya, sema Nyege man, now I want to do something on my birthday. I want to release me. Gosh, sasa huyu ametoka wapi? Hebu acha ni drop. I cannot na matakataka za wengine.
Hapana. We, hebu rudi hapa.
Arudisha Roch. Lakini hataki kukaa na Okari.
Okay, darling.
Okari, unaweza rudi kulala tumalize breakfast. Chai ni ya muhimu saizi.
Atap tap kidogo.
Toka, toka hapa, chai ni ya muhimu saizi. Toka, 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 tukuhitaji.
Kapuru hapo chini kiasi.
Okari, Okari, wacha nimalize hii chai then we
Tap tap the screen munuka mavi wa Germany.
Yeah.
Anyway, let's focus.
Sasa wewe nilikuwa na chai.
We Roch, no focus, uende mbio tusianguke mapema.
Aya. Drop Okari comment section.
Taangusha Roch, harakisheni.
Focus tusianguke haki kama hatujakunywa chai.
Tutamwangusha hapa na ajui tuta appeal.
Aya,
Sasa haraka, tuna waste time.
aya. Ati I want to release my first song. We mjai niambie Chris ni musician.
Ni mwimbi.
Will you help me as I record and shoot? Then release it on my birthday, whatever you can. Hiyo ni mboka eh. Hey! Continue.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hiyo si ni bra inasoma kama bra.
Ati Miami call, Miami call. Ati nita, oh, ilikuwa nitakucall. Okay, nitakucall. Okay dear, January 9.
Endelea.
Unaenda kunyonga.
Nimeitwa nani? Nimeitwa Sweetie. Nimeitwa Sweetie. Ah, wewe unaenda haraka. Wewe wacha peleka hivi pole pole.
Wewe PA ni ya wewe PA na shida yako iko wapi? Ai.
Huyu pia tutamfuta job by the way.
Hebu weka kitu hiyo katikati. Aya, endelea chini. Mumeona vile alipika akanitumia vile alikuwa anapika live.
Aya, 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 scroll.
Endelea.
Umeenda kunyonga, scroll kido, pole pole. Umeenda kunyonga. Ehe. Kama kawaida miss call.
Akaniita nini? Ah, scroll, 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 scroll.
Scroll tu.
Scroll. Ah,
Pole pole.
pole pole, jeez. Lazima watu kusoma.
Ah,
Rudi kwa kunyonga na una pause.
Kidogo tu.
Ama pia wewe umeenda kunyonga.
Hey, huyu pia jamani eh.
Ehe.
Hey.
Rudi juu. Jesus Christ.
Battery.
Ye pole pole, peleke pole pole.
Ah,
Ala,
hapo kwa sweetie hapo.
Kidogo tu niwarudisha hapo.
Aya. Yawa.
Sawa.
Pia wewe unajua tuko na anger issues ama hujui?
Ni yeye ndiye sasa anataka kunyonga. Wewe wacha hizo messages ni za wenyewe. Wewe scroll. Ah, wewe Fred unaharibu hii.
Kidogo tu niwarudisha hapo.
Fred pole pole,
Nawarudisha hapo kidogo tu.
Na scroll before watu wasome kwa nini?
unafanya pole pole.
Seriously.
Ah, Fred unatafuta nini?
I don't know.
Kidogo tu nawarudisha hapo.
Na hiyo simu yako iko kombo, tunaiona nusu. Nusu.
Simutumie Queen Boss aoneshe basi.
Scroll pole pole hivyo, endelea tu kuscroll, tutakwambia stop.
Haya.
Ah,
Hapo.
let me do it. Fred, wewe umeni disappoint. Let me do it myself.
Queen Boss amesema umtumie atuoneshe.
No, wacha Minwe aweke green screen.
Haya, mimi niwejeke big screen basi.
Hii ni serious.
Kuja big screen alafu uweke green screen.
Haya.
Hii ni serious. Oh, wewe unani disappoint.
Aya, huyu pia hapana. Hey, aya.
Hiyo kitu iko wapi? Angalia hii green screen inafanya nikae aje hivyo sura ngumu.
Hii green screen inakufanya ukae ajuza mimi ni wewe.
Utakosa.
Ay, it is green screen.
Nakwambia hizi ni vitu gani?
Hapana. Hey.
Sasa hii ni nini? Ah, hizi ni vitu gani?
Uko sawa.
Kadoli.
Kadoli, can you come and do this thing? Ah, mi sitaki hizi vitu. Kwendeni huko. Angalia sasa hizi ni vitu gani?
No, fanya hivi, geuza kamera. Ona Minui, geuza kamera ya nyuma, wewe utaonekana. Geuza, weka flip camera,
Geuza, pendua kamera.
Okay.
Flip camera. Hivyo sasa.
Sasa ninaonesha nini?
Aha, sasa eka picha, eka hiyo picha.
Aya. Aya, weka picha sasa. Minua ya amini hiyo ni sura yake. Hey, nakwambia majuza tuko wengi guys.
Hata wewe Roch.
Hey. TikTok ni uwe.
Mi sijui. Ebu mu up Kadoli. Kadoli, hebu kuja unifanyie hii kazi.
Hapana,
Mi sijui kufanya hizi.
Akadolia kwa wapi anaitwa nani?
Minui uko sawa. We
Ako hapo hivyo.
Oh, Mpoa, anaitwa Mpoa.
nini
Yeah, hebu mu nini? Kadoli, wacha niku.
Aya, ndo huyu. Ni Kadoli.
Eh.
Hebu tuwekee sasa. Hey, tumeteseka hapa na pia. Na pia. Acha ni kuexpand sasa. Aya, meanwhile unaweza jishrink to expand.
Ah, mimi sitaki kuangalia hapa, mnanifanya nakaa kama nyang'au. Mi sipendi hizo vitu. Angalia
Si bure MC Chris.
Hamutanipanga.
MC Chris alikuacha mapema before mumeet na yeye.
Ah, umekataa.
Aya, expand sasa.
So Fred, itabidi ujifunze ku the right way. Kadoli, hebu kuja hapa uzoom hizi vitu.
Ako hapa juu anaitwa Mpoa.
Na ndio namuona. Kadoli, hebu kuja hapa.
Aya,
Uzoom hivi vitu. Mnanifanya nakaa kama nyang'au, nakaa kama mbilikimo.
Aya, umweke big screen basi.
Akiwa ready atasema.
Ati earth is hard. Dunia ni ngumu.
Ati already nakaa kama nyang'au. Mnanifanya nikae kama nyang'au surely. Kadoli, uko ready? Kadoli, na wewe usianze kunyonga na hizo messages, mimi nakujua. We na manyege zako.
Si nilikuwa na save.
Haya, uko ready?
Aya, hebu nani meanwhile unaweza jishrinkisha tuweke Mpoa big screen.
Yeah. Ndio huyo.
We, mambo ni mengi machache.
Shrink yourself. Ngoja acha ni change screen.
Pana ile kwa big screen.
Ngoja.
Na nyinyi wote ni moderator na hata mufanyi kazi yenu, hata mjui kuweka.
Niko na try kufix. Hold on.
Nyinyi tu wote ni
Ona, mi nataka Minway ajieke big screen. Nataka ni fix hii screen. Hold on.
No, Kadoli ndiye anataka
Fanya hivi, ile Oroch, change the mode.
Aya, Minway, can you put yourself nini? Nataka ni fix hii screen. Wacha tuweke kwa 8 kwanza. Hebu nione kan wacha nipandishe tu watu random.
Sasa Fred, hizi ndio vitu unafaa uko ungekuwa ushafanya kitambo,
Aya,
Aha, hivyo sasa.
tungekuwa tumecheka kitambo.
sasa wacha niweke Mpoa big screen.
Nichune matako.
Uh-uh. Hebu nani Minway jitoe big screen kwanza juu wacha
Minway, hebu jishrink.
ni expand kwanza.
Ndio hiyo hapo
Ndio huyo.
Aya, that's good.
imekuja, achana nayo, achana
Alright,
That's better.
nayo.
Kadoli, hebu tuanzie from, na najua ni mingi and I apologize. Hebu tuanzie nimeitwa kipenzi kilazimishi na nimeambiwa sikuwa na detiwa, ni mimi ndo nilikuwa na date.
Ah, shit. Ngoja.
Sasa
Love the rough look better. Hey, I know. Hey, hata usitukujie bad na matuta. Hey. Sasa unajua usisahau guys, huyu ndio sponsor wa birthday. Continue. Kuna mwenye alinunua keki, kuna mwenye alilipia sijui nguo na viatu, kuna mwenye alimsongea hizo matuta.
I wish ungecheza hizo voicemail, but endelea.
Hiyo ni voice note.
Voicemail tutarudia.
Ni voice note sivyo? Alafu akasema
Nimeitwa nani? Toto wa nani?
tulia hapo. Haya, ukasema sijui K kwa hiyo voice note lazima alikuwa anaitisha kakitu. Ukasema K. Toto wangu, I think alikuwa na reply kwa status. Toto si toto alikuwa amepost, vitoto alikuwa amepost, vitoto alikuwa amepost.
And I want to do something for my birthday. Will you help me record my first song? Yeah. Alikuwa anaomba mpaka pesa ya studio.
Sasa anataka kuimba na ako na sauti ya kuimba ama ni mimi sifocusigi akikuwa live?
When is the birthday? Ama birthday ilishapita? Eh?
Mpaka anaimba. Si muna overwork kwa hii app jameni.
Birthday ya MC Chris ilipita kitambo.
Oh, so alikuwa amepanga
Silikuwa
Hamkuwahi niambia MC Chris ni singer.
We, kumbe ni kumbe alikuwa record first song bwana.
niliona akijaribu kuimba.
Eh?
Kumbe mko na matalenti na hamsemi.
Nimeona akijaribu kuimba.
Hebu nisalimie besti wangu.
Mm.
Hi Nate, you know I love you. Ehe, tuendeleeni. Yaani nimeshangaa. Kumbe huko nje na bwana venye huwa anasumbua ule mama anataka tuone Minwoi ndio kilazimishi. Kumbe wewe pia ni mpenzi kilazimishi huko kwa ground.
We bora hata umekwama hapo. Mi kumbe tunachiligi na Mr. Nice.
Ai, kutoka leo tuchangeni pesa ya studio. Mi nataka kusikia sauti kwanza. We, nakwambia hiyo text ingine naye mpoa.
Hai? Hewo.
Panda hapo utupe ubea. Kuja nikupee platform njoo. Kuja utuwekee, endelea na
Minuwai
Mnasemanga there's always two sides to a story, so
panda hapo uendelee na screenshots. Tuone hapo wana studio yako kameanguka huku.
amekuja huku na nywele zake kama zinawaka moto. Woshe Minuwai tunakupenda.
We, lakini amesema sema Nyege manze Minwei naye na Nyege. That woman likes twa twa twa. Amerudi ya.
Hai.
Guy time na wewe kwani umalize ndio ukafungue live.
Namalizia wewe kaa hapa baby girl. Acha nimalizie kutandika kitanda na change bed sheet.
Msafi. Amani Mungu.
Hatuta change bed sheet na amani tena.
Amerudi na akaunti ingine. Hebu endeni.
Gani inaitwa aje?
Una, I can't do it. Can we just move on without it? Because I can't do it.
Okay.
Yeah, inanifanya nikae kama nyang'au.
Inachoma.
Inachoma ni kuchoma.
Nifunge comment section basi.
Ah, huko ndo kuna baba.
Hapana, we hatuwezi enjoy chai.
Can't do it. Okay, naondolea Roch, you're up.
Ni nani hiyo? Aya. Aya. Sema Nyege man, now I want to do something on my birthday. I want to release me. Gosh. Sasa huyu ametoka wapi? Hebu acha ni drop. I cannot na matakataka za wengine.
Hapana. We, hebu rudi hapa.
Arudisha Roch. Lakini hataki kukaa na Okari.
Okay, darling.
Okari, unaweza rudi kulala tumalize breakfast. Chai ni ya muhimu saizi.
Atap tap kidogo.
Toka toka hapa, chai ni ya muhimu saizi. Toka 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 toka, tukuhitaji.
Kapuru hapo chini kiasi.
Okari, Okari, wacha nimalize hii chai then we
Tap tap the screen munuka mavi wa Germany.
Yeah.
Anyway, let's focus.
Sasa wewe endelea na chai.
We Roch, na ufocus uende mbio, tusianguke mapema.
Aya. Drop Okari comment section.
Taangusha Roch, harakisheni.
Focus tusianguke haki kama hatujakunywa chai.
Tunamwangusha hapa na ajui tuta appeal.
Aya.
Sasa haraka, tuna waste time.
Aya. Ati I want to release my first song. We mjai niambie Chris ni musician.
Ni mwimbi.
Will you help me as I record and shoot? Then release it on my birthday, whatever you can. Hiyo ni mboka. Hey! Continue. Interesting. Hmm?
Alafu mimi comment section
Wamesema tuweke AI ndo usiangushwe.
AI iko wapi?
Ngoja alafu njoo.
Tunawekwa aje?
AI inawekwa wapi guys? Before musician a release song. Nakwambia mboka haki mboka wewe.
Kitafute AI tusianguke mapema.
Sawa, niko na sudo zingine ni sawa. Na tukianguka tukuja na sudo yako.
Tuanguki leo, tuende nalo.
Tuko na akaunti mingi.
Tuendelee.
Hebu Roch soma haraka haraka.
Kuna mingi, kuna zingine sita. Tuendelee.
Haya. Ati tease, sijui ulimsha nini? Ati tease. Ati thanks for swinging by, always a pleasure. Love your show.
Alikuja kwa live yangu akasema nini? I love your what?
Your show.
Ati love your show. I'm there still, babe. No, hiyo sio ya mali ya umma. Usirudie.
Usiku nilibeba mguu juu.
What did I do? Wacha nijibu.
Nilibeba mguu juu.
Wacha nijibu hii kwanza. Usiinue miguu tena ukaonyesha panti. Your family is Gosh! Allah! Endelea. We! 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 Hey. Ah. Ya tuone my dear.
Umezoom in.
Hey. Eh?
Sikusema Roch, si mimi nikilazimishi ndio hiyo.
Ati, I have a surprise for you on your birthday. Save me a 10 minute spot. Eh? Damn. Wakey wakey, good morning. Ndio naamka. Video call.
Video call.
Ajuza ka video call kwanza ya wanawake.
Wewe rudisha hiyo suti tuone kaa ni ile ya nini? Ile ya birthday.
Ni hiyo.
Akasema hiyo alimtumia hiyo kwanza after hiyo video call akatuma nini? Akatuma outfit akasema bas babes ameni promise. Ati I think I'm very mature person. I don't bring down my fans when they say hi to me. Nothing wrong unless you feel ain't mature. Going home in a few. Of course you were very true. That is why you ignore my messages. Hii ni sarcasm sasa. And make time for everyone else. I got the message loud and clear. And don't worry, I won't be texting again.
Kabisa.
Never have I ever ignored you. Steve called me, nataka we make what peace.
Steve Nice alimpigia akasema eti tusameane.
Ile wakati ulikuwa unataka kumfutisha job.
Mimi sikumfutisha job, nilimshikisha adabu.
Aya, babe, ma Steve anataka
I don't know.
Who is Mastiff?
I don't know. I can't speak on that. Enjoy praising them women. I am okay. You hurting me. Mpaka una drop. Panda.
'Cause nilitoka live yake.
Your body is next.
'Cause nilidrop kwa live yake.
Your body is next. Sai, this is from your husband.
Husband.
Maye, maye, maye. Hey,
Roch.
Sam.
Okay, wacha tuende commercial break. Mimi ni kipenzi kilazimishi.
Voice call.
Uh-uh. So far no.
Hapa Sama kushika simu juu alikuwa anaongea na mwingine, usisahau hiyo.
Continue.
Ati na kucall, wacha nitoke we talk. Okay, I would love that. Tuendelee. Maye, you know I'm your husband.
Husband.
Na uko nasema we were friends, what hii TikTok mtani we. We? Hmm? Ati your fuck, she's married, she's my sister. I do all her events.
Ana
I don't stroke other men. Eh?
Mbele yako.
Mbele yako enjoy. Just like now your fuck buddy, that you're all sisters. Shida yako babe, no one should be my friend. Next ni wewe. Alafu
Shida yangu nani babe? Yeah, endelea.
Next ni wewe, sijui nini hapo. Wacha wajibambe.
Hapo come on, it's common eh?
Ama ni come on, wacha wajibambe. Ngui usinilete, akakutusi umbwa.
From the husband to
That was real quick. From the your husband to nguishi.
Makadoli utacheza hizo voice
Kadoli hatuoni poa sasa umekatakata.
Songesha kidogo
Ana zoom in.
Hey, guys, msikiliza akinifungulia live.
Ameshafungua live.
Uko sawa.
Wacha. Anasema nini?
Acha niende huko na akaunti nyingine nitawaambia.
Ui.
Hebu enda
Mimi niko tu nasoma guys. Mimi ni messenger nasoma tu.
Yeah, focus.
Surely.
Yeah, wewe,
Messenger ana makosa, soma twende nalo.
Yeah, msomi ana babe, net went off. Nikaenda kusupport MC Gitoero Park and Chill, heading to support Baba T Habanos na kucall nikifika. Enjoy, I love you. Na akatuma ka love heart hapo hivyo.
Kaambiwa nini?
More love. Went back to sleep ndio naamka. Babe, I'm home. Hey. Hey. Hey.
Ako address ako lunch.
Anakula.
Haki mtaniua huku na mob love. Ehe, aya. Why am I doubting what you are fighting? And please don't ever trigger the issue of me and Hannah Benta. She's my family friend. Go search MC Chris and Hannah Benta. Maybe some videos will tell you who she is to me. Unaona hizi dramas, I can't.
Anajitetea.
Let me promise you that what I'm telling you is what I call the truth. I ain't a kid, please. Why do you think I should accept what you're accusing me is true and avoid my truth? That's not even going to happen. Go check who Anna is dating. RBO. Kama umekuwa live hujasikia tukiongea na RBO kwa simu, please let me just let this slide till you get it well. Now you're twisting the story. I talk to you almost every day. Hata leo nimeongea na wewe. Hey, next.
Hapo kuna Roach, hapo kuna message iko deleted from me. Umeona?
Yeah.
Cause ni Kuma, sitaki muone Kuma.
Oh, sawa.
Ni Minwa alikuwa ametuma, alikuwa amejipanua.
Nikaboost.
Minwa, first of all guys, hizo zimedeletiwa ni Minwa amezituma Kuma. Ana aki breakfast na hizo video calls.
Oh.
Rachel and I said hi. I got no issue with her. How did you guys got an issue? Cry for what? Ati enjoy yourself. Let me just cry it out. We'll be okay. Ala, ebu tuambie hapo ulikuwa na cry out nini? Why were you crying a wolf?
Ananidanganya hajatomba anabenda.
Oh, that hurts. Cry for what? At this time, you need to take things with no emotions and zero judgments. No need to explain. It's okay. Akasema sawa. You didn't know we have issues. I didn't tell you. So unataka kuniambia I'm having something with Hannah. Ehe, hata hatuoni hiyo part. Ati that's what telling you got points with Big Daddy. I don't know. Ebu
You got
Anasema mimi kusema ako na Anabenta ni kama anaweza niambia mi udate Big Daddy.
I don't judge anyone. I was live with you. Hiyo ni from Minwe. So what do you mean by deleted? What I don't know. I'm very sad. Thank you. On my head plus love. What the fuck? Does that sound good? Ebu to explain hapo. Miss Kirubi. Min Kirubi ulikuwa unaitwa Min Kirubi.
So what do you hear? What do you mean by deleted? What I don't know and a very sad thank you on my head plus love. What the fuck? Does that sound good? No, ni kwa sababu nilimkasa out amekasirika.
Aya.
Oh, ndio hiyo message yenye alifanya kureply hapo chini hapo sawa.
Ndio hiyo
Hebu soma kidogo Queen Boss, endelea kusoma narudi.
I don't
Na pause kiasi.
No, siwezi soma. Si, ni si yuko peke yangu.
What?
Naweza choma ni si yuko peke yangu.
Choma, choma, choma mpaka kiberiti yote.
No.
Aya, hebu Minwa isoma hapo kidogo nisome kitu.
Nasema Sam, I don't fancy seeing you in touch with other women. I am sad. I cancelled work for tonight. Just let me cry and whatever. Enjoy your whatever. And then, well, siwezi ona, I can't quite see. I don't have my glasses. Akasema, you are just being overreactive and judgmental. It's okay. I won't even explain further. That Nihan. Oh, nilimuuliza kama alitombana na Nihan. That Nihan and Kamotho together as a couple. And Hannah is dating with RBO and was on call. I don't know him. Anna is my sister Yawa. Who else was there? Isipokuwa Brolin Dam. I hate, I don't know, he said something like he hates when I get upset. Ujinga. Yeah, that's it.
We? Yaani tunakunywa chai mwingine anakunywa supu na huko.
Ndo hizo simulisema mimi nikilazimishi, alisema hatujawahi date, ndo hizo. Umechoka, tuache kozi ziko mingi.
No, tuendelee. Chai lazima
Ziko musome kama unataka. Mi niko nazo kwa simu yangu, sitaki kuzisoma. Sasa anataka kujua ni nani TikTok ananipea umbea.
Ati Meru Pretty, the status all my position in your life.
Alikataa eti Meru Pretty vile alisema tuna Meru Pretty ndiye alikuja eti tuna date. Ndio hiyo. Meru Pretty, unaona vile umegeukwa? Hebu angalia vile umegeukwa kwa text.
Peru Pretty, hello. Umegeukwa?
Weka next.
Endelea.
Twende next. Imezumiwa. Hiyo jina ingine huko hiyo ndio message tunataka, rudisha vizuri.
Weka vizuri. Weka vizuri hapo.
Go back. Hapo ndio tuko na interest. My crit.
Nilikuwa nimetuma picha nikaambiwa hiyo ni kinembe yake. Na anataka nini? Ulimi na wewe endelea next.
Anafinga. Rudisha hapo watu warudie kusoma.
Kwendeni huko.
Rudisha.
Kwendeni huko. Nikaambiwa ako live anapika. Ah, nyi kwendeni huko, acheni udaku.
Msitoe haraka haraka hivyo.
Ni mulisema mi nikilazimishi sija move on.
Nichune matako rudisha hiyo part kidogo.
Muliniimba bitter ex ndio huyo D minus wenu.
Unaona venye comment section nawatetea? That's my crit on me.
Comment section volume iko sawa. Mulisema ninalazimisha ndio huyo.
With my tongue. Yesu.
Ameniambia ako live anapika niende live. Nikamwambia utaniintroduce, unataka kuniintroduce, akasemaje?
Kwa co-wife.
Akasemaje?
Fiscal soonest. Sasa hapo kwende huko hatuoni.
Nani amenini?
Ati checking on Fiscal by the way.
Akasema anatafuta visa ataniintroduce soon anakuja States.
Looking.
Nyinyi mwachange kunitusi na ujinga zenu. Unaona vita za watu. Watu wawili wakishajonga pamoja, comment section
Pita hiyo haina utamu mwingi.
Itaendelea. Haina utamu. Angalia mwenye alisema I'm not dating anybody, I don't belong to anybody, I don't know anybody. Alafu ananiambia ati hawezi kunidefend nini? Ujinga.
I can't defend you when someone can play.
I'm not dating anybody. Is anybody's dating me in their head? Ndio hiyo messages zake. Ha. Nyinyi watu wa TikTok, wachaneni kujudge watu kama hamna evidence. Because at the end of the day, nyinyi ndio mtajikuta hapo kwa mato.
Next.
Na amesema nyinyi ni waongo. Nyinyi watu wa TikTok mumeambiwa nyinyi ni waongo. Mumecook up hizo vitu, si ukweli. Continue.
Ati where is the kinembe you want to see? Ken wewe koma.
Sikia uongo. I was all alone. No one came to me. I was all alone.
Alikuwa anataka huku kwa TikTok akuite sis, but nyuma ya trend akuite babe.
Ah, walikuwa wana date nyuma ya tent.
Mumeshinda mkinitukana one year.
Anatakanga hivyo venye alifanyia Sarah Okindo.
Alafu on TikTok Minoi alikuwa anajidate.
Yeah, TikTok ni sis. Yes, TikTok akuite sis.
Mumeshinda mkinitukana ninajidate, ndio hizo. Sasa murudi kwa D minus, ndio hizo. Na nisikie tena mkinitaja.
Venye alikuwa anafanyia Sarah. TikTok wewe ni sis, huko nyuma ya tent ni babe.
Gigi Dola, karibu chai. Leta mandazi. Angalia vile anadidai anabenta. Unaona vile anakoma, anaruka anabenta, hebu muangalie. Ati over my dead brother. Hajawahi dinya anabenta. Over my dead brother.
Oh.
Angalia. Unaona vile wanaume wako na uongo.
Huyu ni MC Chris ana swear over his dead brother hajawahi dinya anabenta. Oh fuck, that's right.
Oh, hata Sarah Okindo alifika hivyo, alikuwa anaitwa Sis. Yuko nyuma ya tent.
Kadoli next please.
Yuko nyuma ya tendi anaitwa Babe.
Ndio huyo ana deny hajawahi dinya anabenta over his dead brother. Hiyo ndio heshima ako nayo kwa maiti brother yake marehemu.
Vumilia, ni your husband.
Ehe.
Sijali ni bas bando wako. Hiyo ni kineshi iko na huko juu.
Ebu someni hizo za white. Nimeitwa nani? Ebu someni hizo za white.
Hani.
Alafu mnaniambia ati kipenzi kilazimishi.
Alikuwa na
Mtanikoma, mtaniheshimu next time.
Labda hiyo ni kinembe ulikuwa umemtumia dog style. Unaona miguu.
No, sijui alikuwa amembawa, I don't know. Oh wait, I don't know what it is. Probably something. One of those. Mi siwezi kosa. Mnaniambianga nimekosa. MC Chris amesema mi siwezi kosa. Afadhali live ifungwe. Hello.
Next.
Oh, hiyo sionekani.
Ziko mingi, mtawezana na hizi vitu zote.
Hii yenye iko na zenye iko uchi siwezi kuonesha oneshana.
Mi sijali.
Ah, ah, siwezi.
Wapatie dose, kwani ni kesho.
No.
Ah, alikuwa amepika live, nikaambiwa nikuje live anapika.
Sweetie.
I'm home. Hello. Hello. Ati kipenzi kilazimishi, move on.
Venye haina nguo siwezi.
Comment section, shame on you. Sasa nimewaweza, si ndio hiyo?
Hi sis, hapo kwani kilikuramba haraka aje?
Hii, no, this is the first one.
Ngoja. Oh.
Hii ni ya first one wakijua.
Kadoli unaweza cheza voicemails.
Oh, hii ni ya Januari.
Yeah, hiyo
Acha kwanza tumalize
Right.
amerudi back to the
screenshot.
7.
beginning. Unaweza cheza voicemails. Ama tungoje hiyo ikuwe ya siku ingine.
Tukimaliza hapa.
Yaani mulidate, mulijuana sisters like 2 days. After 2 days akaanza kukuita sweetie.
No, 3 months.
Si nimeona tarehe 7 na tarehe 9.
Ndio hiyo sasa. Sasa nyinyi muendelee kunijudge mimi nikilazimishi. Nina force issues ndio hizo.
Ati we are sorry. Wanasema we are sorry, they don't believe you. Mlikuwa mnasaidi na boy child. Ni venye hata Sarah hawezi ongea. She have a lot.
It's you, no one I am seeing right now.
Tulikuwa live na yeye juzi, ni ile tu hakuongea. Antima sasa, haya Antima.
Kumbe
So ndio hizo.
Hi, hi.
Ndio hiyo. Alisema tujawahi date. Ebu kwama hapo Kadoli.
Amesema ni wewe na hakuna mwingine.
Exactly.
Imagine.
Thank you very important. Juzi amesema kwa Big Daddy hatujawahi date, ni mimi ndio nilikuwa na mdate, yeye hajawahi ni date. Hiyo text nani ameandika?
I demand a divorce.
Yes, akaniambia nini, hakuna divorce mpaka afanye nini?
Ati look good, I will rather see you naked.
Hapana, divorce. Nilimwambia nataka divorce, akasema mpaka anidinye mara ngapi?
Ati shindo, I'm keeping me for you.
Ndio nasikia vile nadanganywa.
I want to train you on something for us, not me or you. Where?
Bla bla bla. Nikaambiwa divorce itaisha after nimedinywa mara tatu nikamwaga.
Kai.
Si ndio hiyo iko hapo chini, si usome. Na nikaambiwa niweke signature.
Hebu soma hiyo divorce papers.
Hiyo ndio divorce agreement. Hakuna divorce mpaka nidinywe mara tatu.
Rochi ako wapi? Rochi ndo anaweza soma hii kitu vizuri. Kwani ameanguka?
Where Kriani agree to divorce Chris if he doesn't make me come and squat three times before he comes.
Roch, wewe na jicho la kumanena, hebu rudi hapa. Hiyo ni ya Roch. Roch ndio huyo. Roch, hebu kuja usome hii divorce agreement kama lawyer.
Sign and date.
Na watu wenye mnanitext mwache kunitext text. Gosh, I'm having a good time. Don't interrupt or distract me with your silly messages.
Roch, ndio hiyo divorce agreement.
Now,
Ndio hiyo divorce agreement nilitumiwa ni sign.
Angalia hiyo divorce agreement.
I demand a divorce. Kwani mlikuwa mmeoana?
Si ndio?
Anywho, if forcing issues was a person. Alafu looks good. I would rather see you naked though. The look is on the way. That is from me to Kirubi. Shindwe, I'm keeping me for you.
Akanijibu aje terms ya divorce ni?
I want to train you on something for us, not me and you or you.
Okay.
Kwani mnataka kutrainia nini?
Anataka kunidominate vile anadominatingi hao malaya akiwa blindfold, akiwadinya kwa giza.
Ni kama ni
We, kwani alikuwa anataka kukuhandcuff kama ya mabono?
Kabisa, yeah.
Nyanya mboro.
Hizo ndio anapenda, yeah.
Hey! Eh? Unataka ati I demand divorce, akajibu unataka saa hii.
Nikatumiwa divorce paper, nikatumiwa.
Aya, lawyer akaandika divorce paper.
No, sio lawyer, ni yeye, yeye ndio lawyer Danzuru.
Ai, si ndio najua ni yeye, kwani wewe hujui sarcasm hai?
Eh, lawyer ametuma divorce paper.
Kwa mpole. I clear Miss Kirubi hereby agreed to divorce Chris.
Ameniita nani? Ameniita aje?
Amekuita Miss Kirubi.
Thank you.
Hey. Najua unapenda hiyo attention. Nakuona. Ati I've agreed to divorce Chris if he doesn't make me come and squirm. My
Three times before he comes.
Aworo. Squirm ni gani tena guys? Three times before he comes.
Ni ile unatetemeka ni kama uko na ugonjwa ya kifafa.
He comes where?
Ni ile ya ugonjwa ya kifafa.
Nini tuende na
Hii ni ile ya Arish ya kanini.
Yani ana squirm. I thought inafaa kukua kusquat. Yani ana squirm na ana come, yani kukuja.
Ah, kusquam ni ile ya kanini.
Yote. Ugonjwa ya kifafa na kipepeo yote.
Oh, kuna kusquirm.
Eh, ile ya Arish ya kanini.
Oh, mimi nadhani squat. Oh, kumbe mnajua maneno ya ngono huku.
Alafu continue, continue.
Hey. Haya. Babe, just a post, I'm yours. Husband. Eh? Babe,
We.
ati wacha I call you, wacha I get home, I tell you what happened. Hey, nakwambia mataipo yenu nani kwani mlisomea wapi? Mara wiki call.
Ah, rudisha hiyo nini kiasi
Hmm? Hey, nakwambia
yenye umetoa.
Kwani mumeenda kunyonga?
hii familia iko na shida ya matamshi, ni kama ya Anabeta na Samir. Hey, ati enda ukochoe, enda kochoa kwa. I think kuna crisis ya grammar, kuna
Koma who died and made you a bold wearing
no.
grammatical crisis guys.
maid stay in your lane.
Sasa leo ni kipenzi kilazimishi amekuja na evidence.
Hebu focus, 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 focus.
Twende next my dear.
Msiwahi niita kipenzi kilazimishi.
Ushaona hii, twende next.
Endeleeni.
At least you have cleared your name, eh?
No, Mr. Kangi ujinga.
Nani ameanguka Kadoli?
Ah, ameangushwa ama
Nani amemwangusha? Unless betri imeisha.
labda TikTok imemwangusha.
Anarudi.
Kwani simu ni ya dakika 2.
We, ati umesema kuna kusquam na kuna kusquat. Eh, maiye.
Atarudi tu. So MC Chris plays games with women.
Kusquam ni gani guys? Meanwhile, hebu mtufunze sisi maajuza.
No, it's fine.
Kusquam
The problem is, my problem with him is he's using young women, him and his friends having sex with them and taking videos of them and breaking their phones and posting them.
umesema kusquam ni gani?
That is my problem. Hizi vitu zote, they are all jokes. But when it comes to using and abusing young women, that is where I draw the line because I don't think it's right. Hizi zingine mnaweza cheka, it's fine, you can laugh about it, but I don't agree him and wakina Peter Kioi, wakina Brolin picking up women and clubs, dragging them and forcing them to have sex, recording them and posting them at websites. That is my issue with him. I don't condone prostitution and anything like that.
Posting them? Wait.
Yes, they have a special website where they are posting these women, and it's not right.
Anawapost. Oh, wow.
Kadoli, umeenda wapi?
Sijui kama ameangushwa na TikTok.
Hebu
Atarudi tu na sudo.
Google squam. Yeah, squam ni nini?
Kusquam ni kufanya ni kama itet ni kama unatetemeka na utetemeki.
Ni kama umepigwa na shock.
Exactly.
Time.
Okay. Live imeisha, ingine tuta continue baadaye.
Ni kama unapigwa na kifafa. Sasa si nimepitwa na parts zingine surely. Si wacha nani arudi. Mpoa.
Hajarudi, ameenda kutafuta ingine, but according to client wako na wewe lawyer wangu, according to vitu nimeaccusiwa, what's your recap?
Aya, according to me, what I think is
Divorce paper ni tamu eh, mumeona hiyo divorce paper eh?
what I think is
Mm.
Mean nani MC Chris Kirubi. By the way, you used to call yourself Min Kirubi. MC Chris Kirubi, first of all, disowned you publicly because you know why? He has other women, so he's trying to protect his bread.
Unaona?
Yeah.
Based on the screenshots, I've not seen that a call that has gone more than one hour because yani ana have kujidivide 1 hour, 1 hour, 1 hour na kila mwanaume mwanamke.
No.
Atanyonga na Minwoi ameze Viagra tena anyonge na mwingine ameze Viagra.
If you No, Roach, Roach, let me correct that.
Eh,
When you listen, Kandoli didn't play the voicemails. When you listen to the voicemails, there's been times where I'm working in the ER and we are on the phone
voice note.
Voice note.
for like hours and hours. So that's why I wanted her to play the voicemails.
Oh, okay.
Voice note, not mail.
Yeah, because we spoke more than we texted.
And here we have our Minwoi. On this other side, we have our Minwoi with two men. But still, besides having those two men, he's talking about MC Chris. Make me understand. Make me understand, guys.
I am,
Kwani
Lakini mini
I am,
move on ama hutaki kumove on ama why you still stuck with MC Chris?
woye wewe, wait, mini woye hata kama mini woye hata kama ulikulwa au kukulwa mingi kama Sarah Okindo.
Minwoi hata uko na bahati.
that's fine.
We, hebu furahia huku kulwa sana.
That's fine.
Lakini Minwoi, pesa yetu naye haitampea amani. That one he needs to know. Tutamkosesha amani na hiyo pesa alikula.
Mimi naona hii ya mini woye
Roach, wewe ni lawyer wa nani?
mimi naona hii ya mini woye mpaka ilipe ndio mini woye aachane na yeye.
Ndio huyu nani amerudi?
Chesoni, Chesoni ananiambia I told you
Haya. Sasa tu
Ah, mpu amerudi.
so.
haya tuendelee na screenshot.
Ni Jason.
Chesoni, hebu panda hapa juu.
Imeisha.
Mpo amerudi.
Hata kwa
We, hii chai ni moto.
Chesoni, panda juu.
Drop mtu mmoja basi mwenye ana kazi.
Chesoni haja request. Queen, nitakudrop kidogo.
Kuna space.
Au kuna space. Chesoni kuja juu ni charaze. Yes, uliniambia.
Hapa ni before apeane namba venye walianza ni box, unaona?
Eh, ndio hiyo. Nani alisema toto?
Eh, Toto.
Na alisema ni mimi ndio nilimuanzia.
Miel Martin
Nani ameita mtu toto? Si alisema ni mimi ndo nilimuanzia. Alisema ni mimi ndo nilimuapproach.
ati toto toto si toto.
Kwa Big Daddy. He approached me, I didn't approach her. Ndio hiyo.
Hata kwanza huko umemfollow.
Asiyo ndo ulimwanzia Miel Martin.
Eh, exactly. Alikuwa anacheza ile wimbo ya Miel Martin. Anaero Yesu nikechorito ngima.
Oh.
Nani alisema toto? And I wasn't even following him. There you go. That is the first message.
Ah, sasa ulianza Miel Martin alafu ukasema toto si toto.
I wasn't even his follower. Ni yeye ndiye alianza kuniita toto. So wewe Chris usikuja hapa kusema eti mimi ndio nilikuapproach. Ndio hiyo. Ulifikiria ni sina message, usinilete.
Mambo ya ndoa ni ngumu guys.
Eh, wacha ati sweetie wacha hiyo ni inamaanisha nini na Kiswahili?
Eh, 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 eh. Kabisa.
Osiepe chunda.
MC
Osiep Chunda, rafiki ya mboro yangu. Osiep Chunda.
MC
Ah.
MC is the biggest extortionist in this app.
Soni utacharazwa, kesho utafunguliwa chai, utahamishwa nayo.
Mimi sinanga chai juu mimi huwa naishi real life. Hiyo ndo uzuri.
Eh, ndio huyo,
Ah, ah, ni venye stori zenyu hazijafika pia.
si ndio huyo?
Tuseme tu ukweli.
Mlisema mi nikilazimishi na waonesha tu, sio kwa ubaya, ndio hizo. Alafu kesho muniambie mi nikilazimishi, nitawacharaza.
Alafu wewe umenyamazia story sana, hujai mwanika hivyo. Umenyamazia sana.
Alianikwa na watu walicheat nayo na mimi, alianikwa na watu wenye alienda kutomba behind my back, sio mimi. So wacha anikwe, shauri yake, ashike adabu.
Eh. Ni venye Sara hawezi ongea, amepitia mengi.
Tulikuwa na yeye live juzi, ni ile tu tuliangushwa.
Hebu achaneni na Sara apumzike.
She can talk. Tumekuwa na yeye live juzi ya Abdul.
Mm.
Is fine.
Mlikuwa live na nani?
Sara.
Sara na huyo Nancy mwenye alitoa mboro na
Lakini wewe si ulipanda ukaanza kumwattack. Hebu Chesoni say something about this
nilimwambia alilipa kiki ndio MC Chris asianikwe, na mimi sitalipwa nisimwanike.
about this hullabaloo.
Mimi nitamwanika. Ya, si mnanijua mimi nitakuja kukucharaza, sitakangi ujinga. Okay. Kadoli, tumemaliza ama tuko tumefika wapi?
First of all,
Eh, tumemaliza.
Unataka kucheza voicemails na hizo ma voicemail unazicheza?
Hajaweka audio koma.
Kuna voice note na mavideos hizo mbaya. Mi sasa siwezi cheza juu sina simu.
Mimi hizo video ni mimi, hakuna hapo video ya Chris, ni zangu na nimekupea permission kuzicheza ukitaka.
Nitumie, niko na simu tatu.
Ah, ah, siwezi.
Wewe unaenda kunyonga, umenipenda, wewe unanipenda.
Tunaenda kunyonga tena.
Nichune matako.
Guys.
Mpoa.
Anyway, ni hivyo.
So next time tutawachezea hizo voicemails ndio muache kuniisha.
Aki sasa hizo voice note mtatuchezea lini?
My goal today ni mutakoma
Kadoli ukitafuta simu ingine
Niko na simu, nitumie nicheze.
kuniita kipenzi kilazimishi.
Eh?
Ah, cheza audio Kadoli wanataka ucheze audio, cheza
Niko na simu mbili, atumie nicheze.
Tucheze.
audio. Ziko karibu nne ama tano tu.
Acha nimtumie namba. Kedurishi, uko na namba yangu?
Eh, nimezisikiza. Yeye ndo alikuwa anaamka asubuhi anakuambia yeye nimemiss call yako babe, sijui nini, nimekuwa busy.
Thank you. Thank you. Thank you very much.
Nimezisikiza hizo voicemail.
Thank you, very important. Yes.
Anakutumia videos anakuambia huko hakuna stima kwa giza nini hivyo.
Yes, alafu mi ndio kilazimishi. Thank you for listening. Sasa nyinyi comment section, you have to be nice to me because nimewacharaza na evidence. Na next time nitawaletea zingine, lakini munikome, musiwache kuja hapa kuniambia ujinga.
Mingoyo,
Cheza nani mpoa.
Sema Chisoni.
Mingoyo, never listen,
Sina simu ingine, sasa atacheza aje?
Forward hapa kwangu. Si uko na namba yangu, ni forwardie nicheze.
Never what?
never listen to comment section.
Ah, comment section ndio wamenifanya nitoke hapa.
More
Ni waerevu hawa, hawa ni machizi.
most of these most of these comment section, some of them are accomplices of the extortionists. So ile kitu ule extortionist anatoa kwa nyinyi, pia wao wanapata. So wengine wanalipwa kukuja kuharibu comment section, and some of them are blindly following it. But never listen to comment section because 90% of it is not real. Okay?
Yeah.
Yeah.
Na wengine ni wale wenye wanamutakanga vile wewe ulimpenda sababu ya Mosa.
Hao wengine ni wenye wajadina bado hawajapitia huko.
Unajua Miniguya alimpenda ile story ya Mo Saliva ndio alimpenda.
Anyway, ni hivyo. Ndio hizo messages nimewachezea, so msiseme eti alisema hatukuwahi date, ndio hizo mumeona. Mimi ni sweetie na mimi ni babe.
Listen, listen, Mingoyo. Listen. Unaona hii TikTok, most of these celebrities, most of them, at least 99%, they don't have money, they don't have income, they don't have anything. So pale wanaweza toa pesa ni kwa nyinyi ama kwa kucheza hizi TikTok matches. Na kama mtu acheze hizo
Nitumie penye tunaweza toa. Jikaunta hapo pia.
ukiona wacheze hizi matches na wana flaunt hiyo maisha ya kuwa na pesa na hizo vitu zingine, we jua tu they are taking it from people like you. You know this thing I've been saying it since Chira died. Umeona? But I knew it before, I knew before Chira died that these guys have been doing like this.
Yeah.
So these guys, this is what they do. Anaona, unaona sana sana nyinyi watu mko majuu mko na do. Unaelewa? Nyinyi watu mko majuu mko na do. So what they always do, wana try to find the
Jikaunta hapo, usijiache tu, si wao pia we jikaunta hapo.
wana kufollow. Queen, sikiza nikwambie, mimi niko na kazi zangu na ukitaka naweza kuonyesha. Sawa? Nimeajiri watu. Sawa? Mimi sijawahi ibia mtu na sitawahi. Anyway, let me continue. So this is what they do. Ata kufollow, kitu ya kwanza they normally do, they follow you. Hiyo kukufollow peke yake wewe na kupagawisha because ako na followers wengi, ni msi yako. Yani they always make the first move. Atakufollow, labda alikuwa na ukimgift na vitu kama hizo. Alafu ataanza kukukatia polepole. Hiyo kukufollow peke yake ushaingia box. Alafu hapo pengine ataanza kutumia like they know how to do it and it's 90% of them. Wote ukiingia huko kwa manyumba zao uchi, you will find they do the same thing. And hii kitu nimekuwa nikisema for the longest time and I'm so happy ya Tizian ilionekana and the rest, MC Chris na wengine wote. Kuna watu wana type Chisoni drop. Let me tell me, I don't listen to comment section.
Si wa drop, si wa block ukitaka.
Hiyo ni ugonjwa.
Unaweza wa block ukitaka.
Me I don't listen to comment section. So hata nyinyi ni keyboard warriors. Nyinyi you cannot tell me anything. Wengine wenyu mnasumbuka. Unaona? Siwezi wasikiza. So endeleeni, try as hard as you can. Mnitusi, mfanye kenye mna. You know this comment section is what killed Chira.
So if you're not keen with it, Minwoi, they can take you into depression. I'm being honest with you. Usiwahi sikiza comment section. Wengine look, wanataka uone ukiteseka ndo shida zako ziresonate na wao. The same same people ndo walikuwa wanaambia MC Chris kula kabisa. These people. So you have to understand that kwa hii vita uko peke yako. Utafungua mdomo wako useme, lakini hawa comment ndo walikuwa, hiyo ndo siku umepotea. The day you will find yourself resonating with the majority of the comment section, you are lost. I'm not lying. It's the saddest reality. Na unafaa uishi na hiyo. Usiwahi danganywa na mtu mwenye. This app, avoid the celebrities. Wa avoid wote kabisa. Wa avoid wote. Wote. Eri utafute mtu ako na 6 followers ukae na yeye. Eri utafute mtu ako na 10 followers ukae na yeye. I'm telling you the honest truth. Usiwahi jua hawa comment section ndo baadaye
Nani yule alikuwa anatucheza audios?
Wait, Mr.
Jason, tumesikia
Mpoa
Wait, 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 wait.
tumesikia don't Jason, tumesikia don't trust the comment section.
Mr. Tao, Mr.
Tumesikia sasa
Tao,
amejirudia sana.
tucheze audio, tumesikia.
Mr. Tao, I didn't come to talk to you.
Usirudie mara 10 ndio tusikie.
Sikiza, sikukuja.
Tumesikia, tucheze audio.
Tacheza.
Fred, Fred umelala?
Oi, huyu ni pia wa aina gani?
Huyu ni cousin ya Captain Samir.
Although alifutwa job maybe.
Fred umelala?
Venye juu unajua sasa
Niko na audio mbili peke yake.
Kuna kadhaa hebu
Mtumie ingine.
Sasa hizo mbili kwanza, alafu ya video. So,
Eh.
I will never listen to you. Imagine. I will never let me light a cigarette for that.
But unajua comment section ni watu wa muhimu sana.
Mimi nimesautiwa. Queen,
bila hawa hatuwezi survive.
Eh, bila hao hauna views, hauna likes, hauna nini.
wewe ni wewe. Does it pay?
So comment section ni watu wengine muhimu sana.
Fred, nimekutumia tatu, unaweza cheza hizo zingine tutacheza kesho.
Sio muhimu. Famous people don't comments.
Okay, wacha niangalie simu ingine.
Ni wa muhimu kwa sababu ungewaongelelea kasi wa muhimu, so ni wa muhimu.
Fred, nimekutumia tatu, unaweza cheza hizo zingine tutacheza kesho.
Haya ni wa muhimu.
There's too many.
Sawa, wacha niangalie simu ingine.
Tap tap guys, tap tap tusiangushe. Comment section sisi ndio kusema.
Comment section to the world.
Tunapitianga mengi. Hatupandishangwi hata kwa hizi maselebu life, hatuonekanangi, ndio hatuna level, na sisi ndio team tappers. Justice. Sisi hatuonekanangi na sisi ndio kusema, bila sisi life haiwezi endelea. Yeah, tunapitianga sana.
Kama kuna mwenye hapa ana watch hii live na anataka kuni unfollow, I don't know what you're waiting for. I don't know what you're waiting for. Una unfollow.
Unajua comment section ni watu wamekupea hizo followings na likes.
I don't care.
So learn to appreciate watu bana.
Listen. Yeah, I appreciate people that love me. I don't appreciate people that insult me. They can go. You understand? They can go. I don't give a fuck about them. Ona huyu. Ona
We cheza hivyo wakuangushia account saa hii.
Let me tell you, they can't. I don't care. Hii account hata ilipi mtu. Hii ni aina nimefungua. I will open another one.
Unaona wewe Queen unapagawa na vitu ndogo ndogo.
Team
Queen unapagawa na ndogo.
Tunaweza ua mtu, tunaweza
Ukipagawa hivyo ama celeb wa TikTok watakudinya. Usipagawe hivyo.
Mimi. Eh, koma.
Usipagawe. Unapagawa sana na vitu ndogo ndogo. Followers, likes ni ndogo. Itafika time utafika hapo.
But it's good to respect people, not because hawana uwezo wa kupanda venye tunapanda kwa boxes
Utakuwa nazo zote. Don't respect, don't respect
Ama
tuwadharau.
people that insult you.
maceleb wako comment section.
No. Comment section pia ni
Hawa watu wako na majina, wako na majina
Don't respect
binadamu kama sisi.
kwa comment section.
people that insult you.
Hakuna tofauti ya comment section na sisi.
Don't respect people that mislead you.
We are all equal.
Don't be equal with somebody that misleads you. Thank you.
Fred, unaweza cheza ama usicheze?
Kwa sababu mtu anataka kuwa misread ni mtu mjinga.
Sikia ndio inacheza.
Umemute.
Kwani umemute Fred?
Unacheza peke yako.
Fred umemute.
Hi, how are you doing? There we go.
Baby girl.
Hi, how are you doing? There we go.
Umesikia watu wa comment section?
Comment section hoye.
Sasa next.
Baby girl, uko aje?
So good morning. I just woke up. I hope you're fine. I just missed your call. When you have time, just call me.
Hiyo sauti sini.
So good morning. I just woke up. I hope you're fine. I just missed your call. When you have time, just call me.
Nani analazimisha nini? Okay, so tumekubaliana. Ngoja nijiexpand. So tumekubaliana mimi sio kipenzi kilazimishi, si ndio? Si tumesolve hiyo issue. Comment section. Bado mnaniita kilazimishi ama mnataka tuendelee? Mu apologize. Mimi ni kilazimishi. Okay, mumekubali ni ukweli, mimi si kilazimishi. Niko sawa, okay. Musiwaini pole, okay. Sasa muna apologize. Museme pole. Musiwai niita kilazimishi. Next time nitaleta video. Wacheni ile ya taa ya blue mliona. Thank you. Apology accepted. Sasa tuendelee. Wewe wacha kuniita Mrs. Kirubi. Sasa mimi nikae na mabwana zangu wawili, Chris akae na vinyongi zake zenye anaiba klabu wasichana wadogo. Si nimewaonyesha texts. Si nimewachezea voice na sijacheza zote. Nimewaonyesha tu kidogo. Sasa nani anapenda nani kuliko mwingine? Nani anataka kufunga live? Nani alisema afadhali live iishe kuliko niende? Nani alisema moderators wameniangusha live imeisha? Toto ya mi ni toto. Mimi ni babe, mi ni sweetheart.
Ndio hujacheza hizo voice za nani? Nani amemwangusha? Rudi hapa haraka. Hujacheza hizo voice.
Sijui nani kadoli yako? Nani ameangushwa?
Nasema nani hajacheza hizo voice zingine za venye uliangushwa kwa live akakutumia voice.
Oh, ako nazo unless nimtumie. Wacha niangalie kwa yangu, ngoja dakika.
But since tumejua ukweli sasa, si we move on, tutafute wapenzi, tupendane tena.
Nani amekuangusha? Hebu rudi sahi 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 sahi.
Mkiniona kwa live ya MC Chris msiniangushe, ndio hiyo. Ndio hiyo.
Nani amekuangusha? Hebu rudi sahi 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 sahi. Sahi.
Moderators wa MC Chris, tafuteni line yenu, mujue kuna peke goda na mkiniangusha ni live inaisha. Okay, hey, twendeni tulale. Ni saa 9:30, nimechoka. Tukutanani kesho. Kesho tutadakua. Sawa? Bye guys.
Tukutane kesho Fred, I'll catch you.
Bye, kesho sasa.
Nitakupigia nikiamka. Auntie Ma, thank you so much. Ever pleasure having you.
Wow. Kesho, kesho na chai ingine tunakuja na
Kesho tunasija na ingine. Kesho tunakuja na video.
Kwani hatujamaliza safari?
Bado mando ndo unaanza.
Kesho akinicharaza tunakuja na video.
Ala.
Tunakuja na videos na nudes. So
Yes, sija play.
hatuja play hizo, so kwaherini. Bye guys, good night.
Yeah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.